Na leo hii tumekuja mbele yenu, ama nimekuja rasmi mbele yenu kwa ajili ya jambo ambalo kwa kweli limeleta mgogoro ama linaitwa ni gonjwa. Gonjwa hatari sana linaloambukiza kwa kasi kweli kweli na linaua zaidi ya ugonjwa wowote. Gonjwa hilo bahati mbaya sana watu wanalo, wanaishi nalo, na kila mmoja wetu ni muhanga kwalo, lakini bahati mbaya wengi wetu hatujui kama ni gonjwa. Lakini wataalamu wa saikososiolojia wamegundua kwamba chuki ni ugonjwa hatari sana na unaambukiza kwa kasi kweli kweli na unaua kuliko ugonjwa wowote uliowahi kutokea ama kusikiwa na sisi wanadamu. Na kwa hakika mmezoea kusema VVU kwamba inapunguza kinga. Hakuna gonjwa linalopunguza kinga ya mwanadamu kama chuki. Chuki imethibitika kwamba inapunguza kinga ya mwanadamu kuliko ugonjwa wowote. Mimi kama mtaaluma mkuu wa afya bora ya akili na maendeleo ya binadamu, baada ya kukutana na ukweli huo, nikaona si vema kutangazia tu umma kwamba jamani, kuna gonjwa hatari la chuki, kabla ya kupata suluhu yake. Tukafanya utafiti, nini tiba ya hili gonjwa, ili tunapoambieni kwamba hili ni gonjwa hatari, pia tuwape na tiba yake. Leo ndugu zangu wa Tanzania na wanahabari, nimekuja mbele yenu kuwapa hiyo taarifa, kwanza kujua kuna gonjwa hatari sana linaloitwa chuki, lakini habari njema tumekuja na tiba yake. Katika kuleta tiba hii kwa jamii, tulikaa na kutafakari mimi na jopo la wenzangu, tuanzie katika kundi gani ili tiba hii iweze kusambaa na kufanya kazi kwa haraka, kwa sababu kila mmoja ni muhanga wa chuki mpaka aliye katika tumbo la mama. Baada ya kutafakari, tukaamua tuanze na kundi la watu mashuhuri. Katika kundi hilo tuliona kwamba umuhimu wa watu mashuhuri utasaidia katika jamii kufikisha tiba hiyo kwa haraka sana, na tutaliponya jamii yetu na kuweza kuishi vizuri na kuacha kuishiishi. Katika kuandaa mbinu ya kuwapata watu mashuhuri, pia tukatafakari tufanye nini ili tuwapate watu mashuhuri, kwa sababu wote mnafahamu kwa kweli watu mashuhuri wana majukumu mengi, kwa sababu jamii inawahitaji. Kwa hiyo tulichokifanya, mimi mwenyewe kama mtaaluma mkuu nikaona kuna haja ya kutafuta tukio ama shughuli ya kuwakutanisha hawa watu mashuhuri. Katika tafakari tukakumbuka kuna siku ya wapendanao, ndugu zangu wa Tanzania, kwa sababu kinyume cha chuki huo ugonjwa ni upendo. Lakini tunayo siku yetu ya wapendanao duniani, tunaiadhimisha kila mwaka. Lakini tukasema kwa kuwa siku hiyo tayari watu tuna shughuli zetu, tumeshajiandalia kila mwaka, watu wana shughuli zao. Tukaona tusiingilie ile, tuangalie namna gani tutatumia hiyo siku kwa namna ambayo tusiharibu taratibu na shughuli zilizoandaliwa na jamii yetu katika kuiadhimisha. Katika hilo tukakumbuka kwamba kuna ile Valentine Eve, ule usiku wa Valentine ambao huwa hakuna shughuli yoyote, ambao haujawahi kutumika. Tukasema tutaanzisha Valentine Eve, lakini haikuwa Eve tu, kwa kuipa uzito, kwa sababu tunataka tuhamasishe upendo wa dhati. Nikisema upendo wa dhati, ndugu zangu wa Tanzania na wanahabari, mtakuwa mnanielewa, nyewe wote ni watu wazima. Japo huwa tuna siku yetu ya wapendanao, lakini siku hizi upendo umekuwa ni kwa kweli wanasema wa kuungaunga. Upendo umekuwa yani tutapeana maua, oh, I love you so much, lakini kiukweli katika maisha ya ukweli si upendo wa dhati. Tukasema tutaiweka siku ya Valentine Eve kwa ajili ya upendo wa nchi, ama kwa lugha nyepesi Ama iliyozoeleka ama yenye uzito wake, uzalendo. Iwe ni usiku wa uzalendo. Uzalendo maana yake ni kupendana sisi kwa sisi na mazingira yetu, ama kupenda nchi yetu, kwa sababu nchi ni watu na mazingira yao. Kwa hiyo katika kupenda nchi yetu na mazingira yetu, maana yake tutakuwa tumeonyesha upendo wa dhati. Na ndio maana tukawafikiria watu mashuhuri, kwa sababu huwezi kuitwa mashuhuri kama hujaifanyia kitu jamii, kama jamii haikuhitaji. Kwa hiyo wewe umekuwa mashuhuri kwa sababu jamii inakuhitaji. Inakuhitaji kwa sababu kuna mambo unafanya kwa ajili yake. Na ndio maana tukaona tuwaombe watu mashuhuri tukutane siku ya Valentine Eve, ila tukaiongezea na uzito Patriotic Awards, kwamba ni siku ya usiku wa wapendanao, kuamkia siku ya wapendanao, lakini tuwe tunatoa tuzo kwa ajili ya watu wazalendo. Tutafurahi pamoja nao, lakini tutashirikishana hizo mbinu za kukabiliana na madhara ya mmomonyoko wa maadili pamoja na chuki. Ndugu zangu wa Tanzania, tumeona tumwalike mtendaji mkuu wa nchi yetu, Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, aje ndio atuzindulie shughuli yetu hiyo siku hiyo. Kwa hiyo nitumie fursa hii na yeye pamoja na majukumu yake, kwa uzito wa shughuli hii katika mustakabali wa maisha yetu wa Tanzania, aangalie namna ya kushiriki kikamilifu na wote tulioalika, kwa sababu taifa litajengwa na sisi wenyewe, taifa la Tanzania.